Jalia na upate nafasi, njoo, ibada iko. Ibada kwamba si kwamba haiko kesho, ibada bado zinaendelea. Amina. Tufunge kwa maombi. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tuseme nini Bwana kwa yote umetutendea, mahali ambako umetutoa mpaka mahali umetufikisha. Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa, maana limetosha na linafana, linastahili maishani mwetu Bwana. Hakuna jina jingine kama la kwako Kristo. Umetupa mwaka mpya ulio Bwana na taji mpya, ulio na unono mpya, na ambao mwaka huu tunaenda kudhihirika, na hata Bwana unaenda kufanya kazi yako ionekane maishani mwetu. Ninaombea kila mmoja kwamba hekima ya mbinguni pekee ndiyo inayofaa kwa kila mmoja Bwana, hekima ya kiroho itakayotufundisha kila wakati, ili kwamba tukapata kujua na kutembea katika njia zako. Asante kwa wote ambao walifika na kushukuru kwa wale ambao hawajafika, walala hapa kwa mkesha, na hata wale ambao walishindwa kabisa hawakuingia. Wote ni watoto wa nyumba hii, tunawabariki na kuwaombea mahali popote walipo. Tunatangazia adui hautawaguza, maana kwa maombi yetu tumeshawaombea, tumesimama kwa pengo kwa ajili yao. Hautatutesa kutuhangaisha kwa sababu yao. Tunawabariki ndani ya damu ya Yesu Kristo pamoja nasi, maana ni watoto wa nyumba hii. Asante Bwana, napogawanyika kwenda nyumbani, Yesu nabariki kila familia, kila jamii, kila mtoto, kila mume, kila mke, kila kiongozi, kila mwombezi, kila mwimbaji, technician, wote ambao wamelala hapa, yule ambaye amefanya ibada leo ikafana, Bwana, wote wamebarikiwa, hakuna wale wataanguka, wote wanasimama. Na mwaka huu Bwana tunafanya mambo tofauti katika huduma huu wa kushikamana na hata Bwana kuwa kitu kimoja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Waabudiwe milele. Tunapotoka hapa ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na tumeomba na kuamini. Kila mmoja